Unajua kitu ukikianzisha na misingi mizuri, misingi ya imara ya uadilifu, uzalendo, uhodari, ambalo ndio jeshi letu hilo. Sasa hiyo misingi kushaiweka sawa sawa, tategemei ni nani anakuja, na nia ni kuboresha jeshi. Kila anayekuja, kila mkuu anayekuja ni kuboresha kuanzia pale mwenzie alipoachia, na ndivyo jeshi letu limekuwa. Hatujawa na watu wajinga wajinga wanaingia anasema basi Sarakikya alifanya hivi na hivi na hivi, kwa hiyo ni vibaya, anabomoa alafu naye anaanza kujenga. Na ndio bahati yetu kubwa sana jeshini kwamba kila anayekuja kutegemea na uwezo wake, kwa sababu kila uongozi una uwezo, kikomo cha uwezo wake. Kwa hiyo mtu anakuja anajenga kwa uwezo wake, amefika hapa, anatoka. Mwingine anakuja uwezo wake mkubwa zaidi, anapandisha. Kwa hiyo kila saa ni kupandisha, si kuteremsha. Na jeshi letu kwa kweli limekuwa likifanya hivyo, liko likipanda, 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 likipanda. Sasa hivi liko mbali sana juu. Jeshi letu na heshima kubwa sana. Na pengine Watanzania ningependa waelewe vizuri na walikubali na kulipongeza jeshi lao. Tunasifika nje kila mahala ambapo vijana wetu wamekwenda, ni DRC, ni Darfur, ni Lebanon, ni wapi, wanaacha sifa nzuri za uhodari wao na ujasiri wao. Na hiyo ndio misingi ambayo tuliweka kwenye hili jeshi letu. Jeshi dogo lakini jeshi hodari, jeshi ambalo linaaminika, jeshi tiifu. Sasa ndio misingi yenyewe hiyo, na hiyo imejengwa kila mkuu wa majeshi ambaye amekuja. Kama ninavyosema sasa, hatulingani, kuna watu warefu, wafupi. Sasa kama ni mfupi, sisemi kwamba wafupi ndio wameweka kidogo, lakini kila mmoja na ule uwezo alionao. Na uzuri kwamba sasa kama ukifika miaka yako ya kuondoka, unaondoka, anakuja mwingine na anaendelea.